Sasa tukaangazie kwa ufupi mafanikio yaliyofikiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini Tanzania TCAA ndani ya miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni taasisi ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge sura ya 80, sheria ya usafiri wa anga, ikiwa na jukumu kubwa la kusimamia sekta ya usafiri wa anga kwa maana ya kusimamia na kudhibiti, lakini na pia vile vile kutoa huduma za uongozaji ndege. Kwa hiyo Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni mdhibiti wa sekta, na katika shughuli hizo tunafanya kwa kuhakikisha kwamba mashirika ya ndege yote ambayo yanatoa huduma hizo yana sifa stahiki za kutoa hizo huduma, yana vyombo ambavyo ni imara, yana wataalamu ambao ni wazuri na wenye sifa, lakini yana mifumo na taratibu ambazo zinakubalika za kuendesha shughuli za usafiri wa anga. Hii tunatoa huduma za uongozaji ndege katika vituo 14 hapa nchini, na katika utoaji wa huduma hiyo tunahakikisha kwamba ndege zinaporuka zinapata huduma nzuri za kuongozwa kutoka kituo kimoja mpaka zinapokwenda kufika kituo kingine. Sasa awamu ya sita katika kipindi chake cha miaka miwili imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inaendelea kuwa sekta bora na imara na inatoa huduma kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa hiyo jambo la kwanza, serikali ya awamu ya sita ilitaka kuona kwamba mifumo na mitambo yetu ya kuongozea ndege, ya kusimamia anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakaa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na mapungufu katika mifumo ya sauti. Mifumo ya kuangazia tulikuwa vizuri, lakini walikuwa serikali ya awamu ya sita katika kipindi chake cha miaka miwili, kwanza ilipoingia ilimalizia ile sehemu iliyobaki ya usimikaji wa mifumo ya kuangazia, lakini pili sasa imetoa fedha kwa ajili ya kufumua mifumo yote ya sauti hapa nchini ambayo kama inavyofahamika ilisimikwa kipindi cha zamani wakati ule wa ukoloni. Sasa mifumo ile imeshapitwa na wakati, tunaita VHF radio systems. Kwa hiyo tunafunga mifumo mipya ya sauti VHF radios nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa fedha hizo, na baada ya kutoa fedha hizo mkandarasi kwa mujibu wa taratibu na sheria amepatikana, na mkandarasi yuko kazini na anaendelea na kazi ya kufumua redio zote za zamani ambazo zilikuwa zinalalamikiwa na wateja wetu wanaotumia anga kwamba sauti zinakoroma, sauti zinaingiliana. Sasa tunakwenda kuwa na mifumo ya kisasa ya sauti. Lakini aliangalia pia upande wa mafunzo kwamba wataalam ni jambo la muhimu, swala la mafunzo kwa wataalam. Kwa hiyo kwenye azma hiyo ametoa kiwanja, amehamisha umiliki wa kiwanja kilichopo nyuma ya jengo la mamlaka kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege kwenda ili kijengwe chuo cha kisasa. Na chuo hiki baada ya hilo kufanyika, tumefanya upembuzi yakinifu, tunasema feasibility study, ili tuweze kujua tunajenga chuo cha namna gani kama utekelezaji wa maagizo yale. Sasa ameshatupa ardhi, kwa hiyo sisi sasa kazi yetu ni kuanza kazi, na itakapokuwa tayari, kama atakuwa na wasaa, tutamwalika aje aweke jiwe la msingi tayari kwa ujenzi wa chuo hicho ambacho ni matunda yake yeye mwenyewe kama maono yake alivyomwelekeza kwamba atupatie hiyo ardhi. Lakini kwenye eneo hilo la mafunzo sasa amewezesha kupitia ule mradi wa World Bank sisi mamlaka ya usafiri wa anga kupewa kiasi cha dola milioni 1.4. Lakini pia vile vile aliona kwamba Suala la mashirika ya ndege kuifungua nchi kimataifa yaendelee kuja kwa wingi. Kwa hiyo katika ziara zake ambazo amekuwa akizifanya nje ya nchi, amekwenda Saudi Arabia, amekwenda Ufaransa. Kwa hiyo katika ziara zake hizo tayari zimeshaanza kuzaa matunda. Kwa upande wa Ufaransa, shirika la ndege la Air France linaanza kuja kurudisha, maana lilikuwa linakuja zamani huko lakini waliacha. Lakini sasa shirika la ndege Ufaransa wanaanza kuja, wanakuja Julius Nyerere kuanzia Julai mwaka huu wataanza kuja kwenye kiwanja chetu. Kwa upande wa Saudia, wao wameitikia wito, na baada ya ziara ile ya Mheshimiwa Rais sisi tulianza kufanya mazungumzo tukayakamilisha, na siku ya tarehe 26 mwezi wa 3 shirika la ndege la Saudia Airline wakitumia ndege ya Airbus 320 wametua kwa mara ya kwanza. Tumeizindua ile safari na abiria walioshuka ni wengi na waliopanda ni wengi kwenda Saudia. Sasa hivi mahujaji mwaka huu watakapokuwa wanakwenda kwenye hija, yale masumbuko waliokuwa wanayapata zamani tena hayapo. Watapanda ndege moja kwa moja mpaka Jidda, waelekee Maka kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo ni mengi ambayo Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha miaka hii miwili mifupi ameweza kuyafanya katika sekta, ikiwemo kuendelea kununua ndege. Amenunua ndege tena zingine 5 zinakuja, ikiwemo ndege ya mizigo. Na hii ndege ya mizigo tunaipokea hivi karibuni.
Naam, mtazamaji wa Jambo Tanzania, namna hiyo ni mafanikio hayo ya mafanikio yaliyofikiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga hapa nchini Tanzania TCAA ndani ya uongozi wa miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hapa nchini Tanzania. Nawe mtazamaji, kiongozi au mratibu, mkuu wa idara, wizara, sekta, kampuni, popote pale ulipo katika sekta yako au taasisi yako, iwe ni ya kiserikali au binafsi, unakaribishwa kutangaza nasi ndani ya miaka hii miwili ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Utueleze mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya miaka hii miwili, mafanikio gani? Na naweza kusema kwamba bei zetu ni sawa na bure, Chawe pamoja na Anwar.
Yani kweli watu wengi wanakuwa hawafahamu pengine mafanikio ambayo sekta fulani imekuwa imefikia. Kwa mfano tumesikia leo kuhusiana na TCAA hapa mafanikio yake na mipango hiyo ya ujenzi wa chuo kikubwa, lakini tumeona kuna swala zima la ndege ya Saudia kuweza kutua hapa nchini. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wananchi hawafahamu pengine mafanikio hayo.
Sana.
Kwa ni fursa kwa taasisi yako vile vile kama halmashauri kuweza kuja kuwaambia Watanzania ni mafanikio gani ambayo mmeafikia katika miaka miwili hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sote tuwe na uelewa wa pamoja wa kuelewa nini hasa kinaendelea katika nchi yetu, lakini zaidi ni katika shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zinaendelea hapa nchini kwetu Tanzania.
Sawa sawa. Basi wakati huo mtazamaji